Tunataka tuelewane vizuri. Kwanza, I want us to disabuse this process. Isisemekane ati sasa those who are in support of the document as is are the people who support Uhuru Kenyatta and Raila Odinga. And the people who want us to have a conversation around this document are the people who support William Samoei Ruto. Mimi nataka kusema nikiwa hapa Nguku, hii katiba BBI si ya Raila na si ya Ruto na si ya Uhuru, ni ya Wanakenya wote. Leo inawezekana kuna mtu ana support Uhuru na Raila 100%, lakini ako na shida na some clauses in the BBI. Huyo mtu asiambiwe sasa yeye ati anapiga rais ama anapiga Raila. Hapana. Kuna watu wengine leo wana support William Ruto, lakini pia nao wanasema hii katiba ni mzuri kabisa, ikae vile iko. Sio kusema hao watu sasa wanapigana na William Ruto. Kwa hivyo tuelewane ya kwanza, mimi nikiongea maneno ya BBI ninaongea kama kiongozi wa Wakamba Kitui County, nikiwakilisha maoni yao na mapenzi yao. Na ile siku Raila alileta reggae pale Kitui Town, tulikaa pale viongozi wote kutoka Lower Eastern, na tukasema watu wa Machakos, watu wa Makueni, watu wa Kitui tumeshirikiana pamoja na tumependekeza ya kwamba kwa sababu kaunti ya Kitui is one of the biggest counties in this country, kutoka mahali panaitwa Athi in Kitui South kwenda mpaka Usoeni hapo Mwingi North, kutoka eneo Malalani in Kitui East kwenda mpaka Thananzau in Mwingi West. Kaunti ya Kitui ukubwa wake ni 30,496 square kilometers. Hii kaunti yetu ni kubwa kuliko nchi inaitwa Rwanda, kubwa kabisa. Na tukasemezana tukasema hii kaunti yetu ya Kitui igawanywe mara mbili, tukuwe na kaunti ya Kitui na kaunti ya Mwingi. Hiyo ni watu walisema. Sasa nyinyi msiwe sasa kwenda kuambia watu ati tuna support 100%. 100% nini? Hiyo document nimesoma, sijaona kaunti ya Mwingi, nataka niambiwe kaunti ya Mwingi ilienda wapi? 9th of August 2022, on the day of the election, jina ya Stephen Kalonzo Musyoka itakuwa katika ballot as a presidential candidate. Hiyo tumesema. Kwa hivyo nyinyi mkienda kufanya maneno yenu kule, BBI no BBI, BBI no BBI, mjue ya kwamba sisi tumesema Stephen Kalonzo Musyoka jina lake litakuwa katika ballot as a presidential candidate in 2022.
Nimesikia mambo ya BBI, lakini mimi nikashindwa kuongea, sitaki kuongea hayo maneno kwa sababu mimi niliambiwa nisome ya BBI na ninaendelea kuisoma. Hapa BBI imefika, mumeisoma? Kama hamjaisoma sitawaambia, kwa sababu kama ningewaambia yale ambayo Bwana Mempi amesema, yale amesemwa na yule kijana ambaye ni mlemavu, amesema mambo yao ni mpaka yaangaliwe. Nyinyi mkasema, nikasikia MC akisema ni mpaka hapa mpatiwe county ndio muweze kuendelea mbele. Si hivyo mmesema? Iwekwe katika BBI. Na nikasikia mtu mkiongea hapa mnasema mnaunga mkono, lakini mimi niwaulizeni jamani, mimi kile ambacho ningetaka kiwe katika BBI ni mbaazi ambayo inapandwa hapa iwekwe katika BBI, ndio wakati bei inakuwa mbaya mnalipwa na serikali. Hiyo ndio mimi ningetaka. Mahindi yenu iwe katika BBI, mambo ndio yaweze kuangaliwa vizuri. Lakini jamani, ndugu zangu, usipoangaliwa wewe mwenyewe, kwa sababu mambo ya huko juu tayari tumeangalia. Sasa turudi chini, badala ya kumwambia kijana ati kijana akitoka university ati utamlipia, serikali ina jukumu ya kupatia vijana kazi, ina jukumu ya kuwapatia vijana kazi, badala ya kuambia ati ukianzisha biashara. Haki ya Mungu, vijana watatoa pesa wapi ya kuanzisha biashara?
Wana shida nyingi kupata kazi, alafu unaambiwa ati tax relief ya siku hizo zote. Sitaki kuongea sana kuhusu BBI, lakini ikiwa ina kasoro, nakwambia jamani, maziwa ukipewa maziwa ikuwe mzuri katika glasi, lakini iwe na sumu kidogo itakuua.
Kuhusu hii BBI. Mimi mnajua mimi ni mbunge wa Wiper na position ya Wiper, na kama Wiper leader amesema sisi zote tunafuata, lakini pia lazima tupewe nafasi kidogo tuchangie, ama sivyo basi waipeleke na waipitishe, sababu haifai tuambiwe tunachangia tena baadaye tunaambiwa hamwezi ongezea kitu na hamwezi toa. Sasa hiyo nao tunakataa, tupewe nafasi tuchangie. BBI tuna support, lakini iko shida mbili mbili ndogo hapa kidogo pale na pale.